Kigogo CCM kitanzini kwa madai ya rushwa.
Kigogo CCM kitanzini kwa madai ya rushwa. Sio sisi.
Yaani kivipi?
Kigogo CCM kitanzini kwa madai ya rushwa.
Kigogo CCM kitanzini kwa madai ya rushwa.
Kigogo huyu huyu tunayemjua
Kigogo
Hapa naona kuna Gambo na Kenani.
au kuna kigogo mwingine?
Asikiliza habari.
Sasa bwana, ni kwamba Gambo amlipua mbele ya Waziri Mkuu Majaliwa, CAG TAKUKURU kuchunguza, mwenyewe afunguka UVCCM kwa fukuta. Sasa ipo hapa ni idadi watu sita, ni idadi ya watendaji waliosimamishwa kupisha uchunguzi jijini Arusha. Na kwa upande wa nukuu ya kwanza kutoka kwa Mrisho Gambo inaandika, na ndio maana utamwona huyu ni katibu wa taifa, lakini kila siku anashinda Arusha kwa sababu pale kuna asali ambayo anailamba. Huyo ni Mrisho Gambo.
We bwana we.
Katibu wa taifa vipi?
Yani ana asali
Arusha kuna asali huwa anailamba.
Kwani mtu hatakiwi kushinda Arusha?
anaenda kuiramba.
Hii nchi bwana, kuna free movement kutoka mahali mmoja kwenda sehemu nyingine.
Ngoja, katibu wa taifa wa eneo gani?
Hebu soma kwanza hii ya pili.
Katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi
Wa taifa.
Anashinda Arusha.
Taifa,
Yeye ndo inayemkera Mrisho Gambo.
katibu mkuu, yani katibu mkuu wa UVCCM.
Sikilizeni, msikute bwana kuna mgongano wenu wa kisiasa.
Aha.
Bora babu umesema.
Labda huyo katibu naye anautaka jimbo.
Kwa upande wa Kenan Kihongosi anasema, nukuu yake anasema, siwezi nikazungumza katika mtandao au chombo cha habari kwa sababu chama kina taratibu za vikao. Vikao vya chama vina kamati ya maadili.
Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili mimi nayaona. Inawezekana kwa sababu Kenani naye binadamu, wacha chama kifanye kazi yake.
Ni kweli.
Lakini inawezekana pia kwa sababu Arusha ni jimbo, wacha pia tubakie na hisia zetu.
Mrisho Gambo ametoa orodha ndefu ya watu ambao wanaingiziwa fedha na viongozi wa halmashauri kwa matumizi ambayo
Ah.
Sio sahihi.
yanakuwa ni ya umma, lakini yanaingizwa kwenye akaunti binafsi za watu.
Mm.
Kwa kuna watu ambao wameingiziwa milioni 60 60, kuna wengine wameingiziwa 30, kuna wengine wameingiziwa 10.
Ah.
Ni orodha ndefu ambayo anasema imekuwa ikifanywa na ofisi ya mkurugenzi na baadhi ya watumishi wa chini,
Ah. Mm. Mm.
Na sababu za msingi.
ambao kwa waziri mkuu yeye amemsimamisha kazi yule mkurugenzi ili apishe uchunguzi wa mambo haya yote yanayotajwa,
Mkurugenzi.
Mm.
ambalo limo pia ili la kuingiza milioni 2 kwenye akaunti ya mke wa kiongozi kwa maelezo kwamba ni ya sherehe ya siku ya wanawake.
Kwani mke wangu akipokea rushwa ndio mimi nimepokea?
Sasa mke wako anachukuaje hela za chama?
Za sherehe ya siku ya wanawake.
Na ana hayupo kwenye siku ya wanawake.
Lakini ninyi wenyewe hapa kuna siku mliwahi kusoma magazeti, sikumbuki ni mwezi gani, lini na ilikuwaje kuwaje, lakini nakumbuka kuliwahi kuonyesha kwamba kuna mgogoro kati ya
Mm.
Ya, na huo mgogoro huo umeanza wakati DC Kenan akiwa bado yupo Arusha.
mkurugenzi na mbunge, sio?
Yeye na Mrisho Gambo, wakati Gambo ni mbunge na DC yuko pale, Gambo aliwahi kutamka hadharani kwamba kuna viongozi wa serikali wanamzuia asifanye kazi.
Ewa, naikumbuka
Mm.
Kwa alikuwa anagombana na Kenan tangu wakati huo.
hiyo.
Na mimi niliwahi kwenda pale nikakaa na moja kati ya viongozi wa Arusha.
Hao wawili.
Sio miongoni mwa hao wawili.
Nifikiri.
Ah.
Akatamka neno ambalo linishtua kidogo.
Mm.
Kelele zote hizi za Gambo utafikiri alishinda. Sasa mimi
Huyo alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi.
nikapata mashaka kidogo bana, kwa sababu nilikuwa naona hawapo pamoja. Kwa mpaka Kenan wakati anaondolewa pale kupelekwa nafikiri Singida
Mm.
Ilikuwa ni Singida yeye.
kwenye UDC pale Arusha
Kulikuwa na mvutano.
kulikuwa kuna mvutano wa muda mrefu. Haya ambayo Gambo anayazungumza ni fedha zilizoingizwa mwaka huu, lakini mvutano wake na Kenan ni wa muda mrefu katika jimbo lile, DC na mbunge palikuwa panachimbika tangu wakati huo.
Mm. Mm. Ah, ndio ile nikanyage nikuonyeshe.
Kwa hiyo inaonekana ni hali ya kuviziana ya muda mrefu ambayo sasa Gambo kwa sasa amepata hiyo taarifa na inaonekana amevujishiwa aidha na watu wa benki, kwa sababu amekuja na namba za akaunti, siku,
Ah. Okay. Mm. Statement.
Majina na kadhalika.
tarehe na muda ambao hela iliingizwa. Kwa hiyo inaonekana ni mtandao na ni vita ya chini kwa chini ambayo inafukuta.
Patamwa. Mm.
Kwani Kenan anakubalika pale mjini? Nataka kumuelewa Zembwela hilo.
Kenan pale Arusha alikuwa na Kenan sana rap kidogo na unajua Arusha.
Nyie mliosoma Cuba bwana mnauliza maswali gani?
Basi.
Wewe swali la Zembwela ni la waliosoma Cuba tu.
Kenan ana kijiji chake pale Arusha. Kenan
Mimi nimesema kama
Kenan anakubalika pale.
ana kijiji chake pale Arusha.
swala la Arusha lifuatiliwe kama rushwa, lakini tukumbuke Arusha ni jimbo.
Unajua
Arusha ni jimbo.
Bwana ndimu.
Na bwana.
Kurasa za magazeti.